Agati kateretswe n'Imana mu bushobozi bwayo, mu nkomezi zayo, ntigahenurwa n'umuyaga. Niko bwacumiswe mu rubavu n'icumuga intambara, ariko ntibwatakaranga k'igihugu c'iteka. Iki gihugu c'ubu nico gusanura ivyasambutse mu mitima y'Abarundi, mu gihugu c'Uburundi. Nawe urafise ico wokora mu kubagarira uyu murima rusange w'igihugu c'Uburundi. Uyu murima rusange
Unasikia hiyo Dasia? Dasia.
Barundi.
Kuna vile watu wa kalamu huwaga hawasahau. Wanakuambia ati pinda pindukia, uende wapi hata uende wapi. Ukifika huko ngambo wanakuambia ati my friend, where are you coming from? Na wanakuambia ati I'm coming from to Burundi kama sababu unakuwa uko mtu wa hatari.
From to Burundi. Wa hatari.
Kwa sababu usingekuwa mtu wa hatari usingekuuliza ati unatoka wapi.
Unatoka wapi? Wanakuuliza kwa sababu wanataka kujua unatoka wapi.
Wanataka kujua. Kwa kuwatumbua first wao wanawaambia ati mimi ni mtu kutoka sehemu.
Ili waamini hiyo sehemu ni ina watu.
Kama kawaida.
Ndio.
Yes. Ila akaona kwamba tuwakumbushe wale watu huwaga wanasafiri mara kwa mara, watengenezewe njia nzuri sana. Hilo akifika huko wabaki na haya maneno sio kidogo. Kwenye hii kazi Dasia, ulisikia kitu gani kwenye hii kazi?
Twese hamwe. Yaani hapo naona kama ametaka kumaanisha support, yani tuwe pamoja, sote kwa pamoja. Na ni kitu kizuri sana kwenye muziki kwa sababu Burundi kuna watu wenye yani hawataki kuwa pamoja. Na ni vizuri msanii kubakia na wakumbusha watu wawe pamoja kwa sababu kuna wasanii tofauti tofauti hawataki kuwa pamoja. Ila tukiwa pamoja nchi yetu itasonga mbele kama nchi za wengine.
Yes, right. Hivi unajua na mimi nimesikia kitu gani? Kwanza kile kitu wanapiga kama zile ngoma za kiasili tum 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 tum. Unasikia bwana?
Ngoma.
Unajua ile ni nembo kubwa ambayo iliweza kuandikishwa kwenye mila na desturi, ila kule kwenye kile kitabu cha historia ya nchi ulimwenguni mzima.
Yeah.
Hatujui ati tutaandikisha kingine kitu gani huko, ila kupitia wanamuziki huenda tutaandikisha, itawezekana.
Tukaandikisha mengi.
Ila niruhusu bwana tutoke kidogo huko tuingie sasa kule kwenye mwaka 2023 sasa, kama mbaya iwe mbaya, mwezi wa 6. Nishakwambia hivi, tukikwenda kule kwenye miaka utaiona ile kalamu gisi ilitembea. Oh my God, tarifaya. Dasia, twende kwanza huku tusikie kidogo hii kazi, baadaye turudi kama kalambwanda.
Kama
Yeah. La boss.
Black FM 94.9.
Bebe nakuita. Uko wapi? Njoo fasta. Eh. Bebe nakuita. Uko wapi? Njoo fasta. Eh.
Mimi hapa nakupenda, ukiniacha we sina pa kwenda. Basi njoo hapa tupeane denda, moyo unakwenda spidi zaidi ya kalenda. Nimelia ilo, nimelia, nimelia ilo, nimelia.
Black FM 94.9.
Mgambo likilia basi ujue kuna jambo, jambo jambo yo. Sunajua na kuzimia kuja tu yafanye mambo, mambo yo, mambo yo.
Black FM 94.9.
Bebe nakuita. Uko wapi? Njoo fasta. Eh.
Kiacha kitu huko huko, huko nyuma nyuma. Nilikwambia kitu kimoja pale, nakumbuka ilikuwa jana.
Jana.
Ilikuwa juzi.
Juzi.
Ilikuwa juzi nimekwambia hivi. Kuna hizi ngoma za Natacha ukisubiri ati inakwenda kuisha kumbe ndio inakwenda kuanza.
Ndio inaenda kuanza. Ndio. Ndio tamu unaanza, ndio na yeye anamaliza wimbo.
Huko nyuma. Haka kitu nilikuwa nimekwambia hivi. Tusubiri kidogo kutakuwa kakitu tu huku nyuma nyuma ambao katakwenda kutuunga huku mwanzo. Sikia.
Yeah. La boss. Bebe nakuita. Uko wapi njoo fasta? Eh. Bebe nakuita. Uko wapi njoo fasta? Eh.
Mimi hapa nakupenda, ukiniacha we sina pa kwenda, basi njoo hapa tupeane denda, moyo unakwenda spidi zaidi ya
Dasia. Tuwe taratibu, tayari ameshafika ndani ya mjengo. Sasa tukiingia kule kwenye uchambuzi wa mambo sasa huko ndio kuna kazi kubwa kuliko sababu aliweza kutenga huyu mdundo na haya maandishi ambao huwaga anamlegeza yule kijana ambao ana kilo nyingi kweli kweli.
Ndio. Kuliko ndio.
Unajua bwana, kuna mtu si kulegea hivi hivi. Lazima kwanza umwambie ati be njoo kwanza huku na vingine vingine huku inakuwa ndio
Unapaswa kwanza utumikishe lugha yenye sisi tumezoea, wa vijana wamezoea ili wakokote.
wa vijana Nishakwambia kutokana na ule mdundo na yale maandishi. Sasa leo mchambuzi wa mambo tayari kishafika mwenyewe aweze kutuchambulia moja kwa moja.
Kutushambulia moja ndio.
Nakwambia ni hatari fire.
Fire kabisa.
Okay. Tayari bwana, tayari kweli kweli mwanamama Natacha la namba. Tukianza kwanza pale ile la inakuwa shida sababu haitamalizika.
Shida.
La mazi, la rukundo, la miembe, la boss, la byote, la kalamu, la mama lao, Simba dike.
La Rukundo. La bosi. La biote. La kalamu. La mama lao. Simba Diki. Hayo majina yote inabidi atuelezee imekuwaje mpaka apewa.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Endelea.
Sababu tukishatia la mazi maanake kuna la samaki.
La samaki.
Unaona bwana, tuongeze nini huko? La mgambo.
Gambo.
Ila bado hatujamaliza kwa sababu kuna vingine huko mbele vingine vinakuja. Ila maana mpokee bwana mwana mama la mgambo.
La mgambo. Karibu sana Natacha kwenye Black FM.
Nawashukuru sana. Yeah.
Bwana tumekumisi sana mama.
Na mimi pia nimewamisi, lakini leo si niko hapa ndani ya nyumba.
Ndani ya mjengo huu.
Yeah.
Yeah. Bila shaka kuna watu ambao huwa walikuwa wanatuuliza ati je, vipi mwanamama Natacha mwaka mzima redio ikisikika hewani mbona bado hajatokea?
Bwana
Tukawaambia kwamba chungu ikiamua kuivya lazima uivye.
inawiva.
Lazima ya ilikuwa ni muda tu, lakini sinaweza salimia watu ambao wanatusikiliza
Hatari fire.
Ndio
Kama kawaida.
na wenye watatuona.
kama kawaida.
Ndio.
Ndio.
Basi nasalimia kila mtu, ni Natacha iko hapa la Mgambo. Yeah.
Hatari fire.
Unaona?
Siku hizi ameshakuwa mpole sana Natacha, sijui ati ndio uzee, sijui ndio ujana nini.
Unaona kama nyimbo imeleta lingine jina, Natacha la Mgambo.
Yes.
Unaona?
Kivodo mimi sijawahi kuwa mpole. Ni kwa sababu ndo nikingali nafika na niko mpya. Basi nipe dakika kama 2, la Mgambo tajua ni la Mgambo.
La Mgambo.
Aha.
Yeah.
Dasia nimekwambia neno. Sasa huku lazima jambo kila mtu alipate, sababu kila kitu kinakwenda kwenye step.
Alipate.
Yeah.
Ndio.
Okay. Natacha, kabla ya kufika kwanza kwenye la mgambo, tafadhali tuungane vizuri sana.
Yeah.
Uwe ni mtu wa mizunguko sana.
Sana.
Unazunguka hapa na pale kutoka Afrika kuelekea mambo za Ulaya huko Italy.
Sana. Yeah.
Tayari kwanza umeshakuwa mwenyeji wa ile maeneo Italy.
No.
Na hii mizunguko kutoka Afrika kuelekea pande za Ulaya huko Italy inamaanisha nini kwa Natacha huko?
Mungu kanijalia nimepata mume Mtaliano. Pia nina watoto. Lazima sasa inakuwa nina nchi mbili, nyumbani Burundi na nchi ya mume wangu Italy, na pia na watoto pia. Sasa lazima leo Italy na wiki inakuja naenda Italy, lakini nitaanzia Belgique, France, baadaye niende nyumbani sasa Italy. Yeah.
Ha, Dadasia.
Si mapumziko ama wewe unaenda mikoani?
Nakwambia.
Yo.
Sisi tumezoea mikoani ndio maana
Imagine. Unaona gisi Mungu ni mkubwa.
Kwa ndio.
Acha tuseme haleluya.
Amen, amen.
Yeah, kumshukuru.
Kuna mwingine mtu aliwahi kuniambia ati Kivodo, kwanza ukishika safari ukielekea Kitego unasema wewe ni mtu kutoka maeneo.
Kivodo, usisahau nimewahi kukutoa hapa tukaenda sio tu mikoani.
Mama, lile jambo lilikuwa jambo lilikuwa sababu.
Yeah. Ndio maana jivunie sasa.
Mm.
Sio tu unafanya holiday mikoani, a waambie tumepanda nini tukafika.
Yes. Lazima tusepe.
Mm.
Pipa.
Mm.
Sasa.
Bana. Pole sana Dasia, bado hujapanda pipa.
Atapanda kwa jina la Mungu Baba.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Na unajua kuna kile ambacho waga nikumbuka Natacha leo kuniambia Dasia, ananiambia kwamba hii ndio mwanzo na tumeshafungua ufunguo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Inawezekana huu mwaka huyu huyu.
Amina, amina.
Mm.
Tupande pipa.
Tena.
Hatari fire.
Yeah, itafika.
Mm.
Na kuipanda pipa ukielekea huko inakuwa ni mapumziko ndegi.
Yeah. Kwanza pipa ni nini?
Mm.
Tumeshabadili msemo.
Mm.
Hey,
Sababu
Ndio.
wa humu humu ndani.
la mgambo tayari kishalia.
Ikaleta inabadilisha badilisha mambo.
Inabadilisha, ndio, ndio.
Imebadili mambo. Imebadili mambo. Hii siku hizi ndegi tunasema ni pipa.
Kivodo.
Pipa.
Pipa.
Mm.
Okay.
Sababu kule kwenye pipa kunakuwa sehemu mbili.
Mbele.
Mm.
Kunakuwa sehemu la mkia mkia na
Mm.
Kia na kule sehemu ya
sehemu la tumbo tumbo,
Ila tumbo tumbo.
tombo.
ila na kule sehemu la kichwa kichwa. Inakwenda hatari. Okay.
Yeah.
Siku zilizopita wakati ulikuwa mkoani Muramvya, mimi nilikuwepo.
Mm.
Yeah.
Uliweza kuitoa ile ofa kwenye utangazaji wa habari, basi nikajikuta ndani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na wakati uliweza kutamka kuambia watu wa Muramvya ati leo ndio nakuja ila bado sijamaliza.
Yeah.
Mm.
Nitarudi.
Nitarudi.
Mm.
Na tukitazama kuanzia mwezi wa 3 sasa hivi tushakuwa mwezi wa 6, maana yake tushagawa
Mm.
Yeah.
Shagawa mwaka.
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 Ndio.
Yeah.
Nitaka nijue, je, utarudi mwezi wa 3 mwingine mwaka au ndio utarudi mwezi wa ngapi? Ni huyu mwaka au ni mwingine mwaka?
Mm.
Si unajua mambo yangu ni surprise.
Mm.
Surprise.
Mm.
Nawaza hacha paki mambo yakifanyika ama yakitokea mtajua. Sipendi kuongelea kitu bado sijamaliza.
Yes.
Kikikuwa mezani lazima mtakijua. Yeah.
Okay.
Lakini kule ni nyumbani, ni kwao ya wazazi Muramvya. Nitaenda pia. Hata nikienda tu hapa juzi, mamangu alikuwa aliniambia twende, kuna vitu vya parcel wanasemaje? Nani, manyumba nini ya
Nyumba,
Mm.
hivyo,
uwanja.
Uwanja.
uwanja wamegawa sijui watoto wa fulani, watoto fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kama mama mimi siwezi kwenda huko kwa kufanya hayo mambo. Uende huko wase wanakuhitaji wakuone, wakufurahie kwa sababu kuna kipande chako.
Mm.
Kama basi kipande changu mkiandike tu, mimi nitakuja siku nyingine. Ya, kule ni nyumbani.
Mm.
Yeah.
Ila bwana mambo ya mikoani huko tukifa kwenye uwanja inakuwaga shida sometime.
Aha. Shida. Lakini kwangu hazitokea shida. Kwa sababu wanajivunia kuwa na Natacha.
Mm.
Ilikuwa hawanijui sana, lakini wakati nakubali naambia mimi ni mtoto wa fulani, tuko pamoja na wapenda, lazima patakuwa heshima.
Mm.
Kwa sababu
Kama kawaida.
Mm.
kuna vitu ambapo vinaogopeka.
Mm.
Yeah.
Yes, okay.
Yeah.
Hiyo wakati niliweza kuzungumza na mzee wa kazi, mzee meneja Rafa, akatuambia kwamba ati jamani, tuliza jazba, tuliza roho, roho zenu zina nafasi moja.
Mm.
Yeah.
Natacha aliwazawadia audio ila na video tu siku nyingi na kwenda kutoa kweli kweli, na mkafanya kwenye ngoma ilikuwa inaitwa
Mm. Mm.
Ndo wawe ya.
Nduwawe. Yeah.
Mm.
Tumechelewa kidogo. Na tumechelewa kwa sababu ilikuwa ni siku ya kusaidia wamama
Mm.
ambao ni wamama zetu huko kwa Muramvya, na singeweza kutoa video na audio, mambo ingekuwa mengi na naenda kusaidia tena, mungekosa mambo ya kuongelea. Nimechelewa kidogo, lakini ndio hivyo. Mambo ya Natacha ni surprise.
Yes.
Lazima leo pakwe hii, kesho pakwe hii.
Mm.
Leo si niko hapa?
Kama kawaida.
Yeah.
Mm.
Yes sir. Natacha, hiyo wakati nakumbuka kwamba tuliongea sana kutokana na hiyo kazi, ila mwisho wa siku wengi wao walivyotamka sana
Yeah.
Mm.
walijikuta kweli kweli wengi wao walipotea njia.
Mm.
Na tukagundua kwamba kumbe ilikuwa ni maandalizi bora ya hii kazi Nduwawe,
Ndio.
Yeah.
na video ikatoka pale moja kwa moja.
Yeah, ndio.
Natacha, mazoea yako huwa ukishika safari inakuwa ni vitu viwili, ni mapumziko au kwenda kununua vivazi vipya vya kutengeneza njia.
Kazi na kazi.
Njia.
Unaona pale. Okay. Na wakati tulitoka kule kwenye hiyo sherehe na ukashika safari ukielekea huko ngambo.
Yeah. Yeah, nimeenda Italy. Yeah, yeah. Si ndio maana unaona swaga nini?
Kweli.
Mm.
Hey, vile vile uliongelea, lakini na pia na kazi na familia.
Aha.
Ndio, yeah.
Yes, okay. Kabla sijapanda sana, kuna mtu ambaye alituswali tukaswarika kweli kweli tukakosa majibu, akatuambia hivi: Tukihesabu miaka Natacha ameshapanda ndege kwenye mambo ya kufanya shopping, nguo zishakuwa nyingi.
Yeah.
Zile nguo huwaga zinaenda wapi? Kwa sababu mwaka
Zinaenda wapi? Zile za zamani tunataka kujua.
Kwanza nasumbuka kweli. Mimi kuna siku nitakuwa naongea kwa radio ama kwa TV. Leo nimevaa hii ni njoo nyumbani ama kwa club mwiki mbili, mwenye anajua naipenda namba ni fulani kwa sababu unanenepa.
Mm. Mm.
Sirudi nyuma. Napenda kila siku nirudi nyuma, lakini ukiwa ushakuwa mzazi lazima nyama zipate nafasi.
Mm. Mm.
Lakini nasumbuka sana.
Mm.
Mwanzo nilikuwa na wadogo zangu wawili, Divine na Foibi, hivi washanenepa, wameshaolewa. Wao ndio walikuwa wanachukua wanapatia marafiki zao. Nao walikuwa wembamba, lakini hivi wamenizidi ni wabigi.
Mm.
Kwa msanii nawaza mimi kitu kinanipa kwa sababu ukiingia kwa nguo unaziweka huko. Manake chumba kimejaa, kingine kimejaa. Kwa sababu hauwezi kuingia tena uchukue pale. Lazima utaleta mpya. Na mimi ni mtu ambaye, si unajua kila mtu anasema kuna mtu ambaye anapenda pombe, kuna mtu anapenda wademu, kila mtu kuna droge yake, kila mtu ya, kila mtu.
Mm. Mama anapenda vivazi, kupendeza. Mm.
Ndiyo.
Mimi sasa magonjwa yangu na naweza sema ni ugonjwa kabisa, ni shopping, kuvaa.
Mm. Kwa vizuri.
Kuvaa.
Mm.
Na nina mwili wa kuvalia, mwili wangu na nguo inaendana. Sijavaa kitu bila, lazima utageuka tu. Sasa hiyo ndio ugonjwa wa Natacha. Napenda kuvaa sana. Sasa ukiniambia acha microphone, kuna mtu ambaye alitoka Italy ameleta hivi na hivi, utaona tu nakimbia. Hivi tu huyo aongee, utaona nakimbia. Naanza dereva yuko pale, kwa sababu roho yangu iko pale.
Mm.
Unaona hata mtu akuvuta sigara ndio hivyo hivyo.
Mm.
Akisikia mwenzake anavuta lazima ajihisi. Mimi sasa kwa nina shida ya nguo.
Amwambia ati bwana mzee patie mide kidogo.
Nguo, viatu, kuvaa tu. Yeah.
Inakwenda hatari fire.
Yeah.
Mm.
Ah, jamani wengine watoto.
Wengi kwa mwanamke geuza mambo, ambia ugeuze.
Mambos. Mambo ya mambos ingekuwa shida huko.
Ingekuwa shida. Yeah.
Natacha, tukisonga kidogo, nitaka nijue hivi pale kwa nyumba ni kipi ambacho waki na kukera sana ukikitazama unaona ah jamani, sasa mbona ikishakuwa sugu sana.
Mm.
Kwa nyumba gani?
Hivi nifanyeje?
Nina nyumba nyingi.
Pale kwa nyumba uwani kwako
Kwangu.
Kwako.
Ukikitazama unaona ah jamani hiki yeah.
Kwa muda huu kwa sababu maji, unajua mimi naishi kwa maji. Naishi kwa Lake Tanganyika.
Mm.
Maji yamepanda. Hiyo tu ndio inanikera, lakini nyingine nina wafanyakazi wengi wanapambana.
Kweli.
Ndo Hotel Club de la Tanganyika.
Mm.
Hotel nzuri, unaelewa? Na naweza sema Mungu asifiwe, Mungu abarikiwe. Hakuna kitu ambacho kinanikera na namshukuru na tunamshukuru. Maji tu yanapanda kwa sababu ni dunia nzima. Maji sijui watu wameongezeka, sijui watu kama jasho ni nyingi inaingia huko, maji yamekuwa mengi dunia nzima, na kwetu basi tumepata hiyo maji Kajaga, Kinindo, Hotel Club de la Tanganyika.
Mm.
Maji Mungu angesaidia tu yarudi nyuma, mambo yaendelee vizuri, lakini wametuambia itarudi, itarudi kwa imani. Yeah.
Yes.
Mm.
Okay.
Hakuna ingine na nikera.
Mm.
Natacha, we ni mtu ambao wangu unapata mara nyingi sana kuonana na wale viongozi wakubwa wakubwa.
Yeah.
Kwanza wewe ni kipenzi cha viongozi nikisema
Cha watu
Kwa viongozi.
hivyo, na watu wadogo wadogo.
na watu wote. Yeah.
Okay.
Yeah.
Juzi kati spika wako Mheshimiwa Rafa anaweza kutuambia kwamba ulipata nafasi nzuri sana kuweza kuonana na barozi ambaye anafanya kazi pale Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Ila tukiachana ule wa Tanzania ni Mrundi, ila uliwahi kuonana na barozi mwingine kutoka pale za Nigeria na vitu vikashika hatua.
Yeah.
Hawa watu huwaga vitu vinaishia wapi?
Yeah. Kikazi, na kama bado hamjaona mambo ikifanyika, inakuwa bado sijaona mwanga. Unasubiri, unasubiri, lakini mara nyingi inakuwa kikazi na unakutana wanataka mi pia niwafanyie kazi. Inakuwa ni kazi. Yeah.
Yes, okay. Uliwahi kutukubalia kwamba unakwenda kuanzisha kitu kikubwa sana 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 kuweza kuwaunga wale viongozi na wanamuziki wadogo wadogo.
Yeah.
Mm.
Hili kila mtu aweze kujikuta na apate nafasi nzuri
Ndio.
Mm.
ya kuwa mwanamuziki bora, ila akatuambia manager kwamba si kwa kila mtu, ila mwenyewe anasikia anahitaji hiyo network, maana hiyo connection, anaweza kuongea na manager.
Yeah. Yeah.
Mm.
Je, na leo ratiba ingaliki kwa wale wanamuziki, inawezekana mtu akikufuata nionyeshe jinsi gani ya kutengeneza mambo.
Yeah.
Mm.
Je, mnaweza mkamuonesha hadi kwa sasa?
Hadi kwa sasa, kwa sababu mimi nina roho na wanajua wanamuziki wenzangu, na watu majirani wanajua.
Mm.
Mtu wowote akitaka nimwelekeze, Mungu kanisaidia leo nilikuwa verified kwa Instagram.
Mm. Mm.
Mhm.
Kuna msanii ataweza jitokeza na ananiambia na mimi nataka kufanya kama wewe. Lazima nitamuelekeza mpaka afanyikiwe.
Mhm. Mhm.
Na
Mhm.
Mm.
kama ni kumsaidia pia namsaidia.
Mhm.
Mm.
Msanii wowote mdogo mkubwa ambaye anataka kitu kutoka kwangu,
Mm.
Mhm.
sio mpaka kolabo, lakini itaweza kuwa ni kitu fulani anataka nimuelekeze, nimuoneshe.
Mm.
Mimi niko tayari.
Mhm.
Namba yangu naweza kila mtu iko nayo.
Mhm.
Namba ya manager kila mtu iko nayo.
Mhm.
Sasa wanapewa nafasi kwa Natacha.
Mm.
Mimi ni dada yao, mama wao, nawapenda sana yao.
Mhm. Wow.
Yeah.
Mm.
Leo ni kama tumesema kwamba tumeanza mambo kwa sababu mwaka mzima hatujakutana na Natacha kwenye huyu mjengo, ila tumetamani tuanze kwanza huko kinyuma nyuma ili kila mtu aweze kujikuta.
Mm. Mm.
Natacha, uliwahi kupata nafasi nzuri sana ya kuchaguliwa kwa kama mwanadada au mwanamke au
Yeah. Yeah.
Mm.
mama ambao ana vishawishi vingi sana vya kushawishi jamii kupitia kule kwenye social media, na hiyo fasi ukafanyikisha kuwa mtu ambao ni mwalikwa kwenye semina ilikuwa kubwa, na pakatengwa muda mwingine wa kuweza kuitoa hotuba kwa wale vijana, ila taarifa zikapatikana kwamba huwezi kwenda kuhudhuria huyo mkutano pande za Rwanda.
Vya kushawishi. Mm. Mm.
Hivi vitu viligoma kwa nini?
Mm.
Sijui palikuwa mambo ambayo ilibadilika, na mara nyingi sipendi kuongelea mambo ya nchi fulani, lakini hivi sipasha kwa amani.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndiyo.
Nawaza huku wenzetu wanakuja na sisi tunaenda kule.
Mhm.
Mm.
Lakini hayo mambo tuyaachie kwa sababu mwaka huu ama mwaka kesho watazanialika tena.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Wow.
Yeah.
Natacha, we ni mtu ambao ulifanyikisha sana kuweza kuzipata nafasi nzuri sana za kuwa brand ambassador wa kampuni sehemu fulani fulani.
Nyingi sana.
Mm.
Ya tukisema vile vituo vya pesa,
Vya pesa.
Yeah.
Assurance na vingine vingine.
Ya Eden Microfinance,
Mm.
Yes, na ukafanyikisha kuwa
Microfinance.
Azania.
katika mwanachama au katika kule kwenye ubalozi mkubwa sana wa Azania Club. Leo mkataba unakwendaje?
Yeah.
Je, ungaliki au vimesimama?
Bado havijasimama. Mnajua kama dunia imepata shida kwa sababu ni wandugu zetu, hata kama rangi zina tofautiana.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Palikuwa vita mpaka leo nani
Mhm.
Ukraine na Russia.
Ukraine, na ndo sehemu wanatoa ngano.
Mhm. Mhm.
Mm.
Sasa mimi nikifanya matangazo mengi, wao wanakosa kitu ambapo wataongelea wateja wao.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Sasa lazima wao wakipata hiyo ngano ndogo wanauzisha pole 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 pole, kwa sababu watu wengi wanapenda ngano ya Azania.
Mm.
Tanzania.
Kila mtu, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama sijaonja.
Mhm.
Nilianza kwanza nikasikiliza, nikakula vitumbua, chapati, hivyo na hivyo na hivyo na hivyo.
Mm.
Lakini wakati palikuwa vita ndio mliona stop.
Mhm.
Tuliendelesha kidogo, lakini kila ilikuwa malalamiko, wanampigia manager, wananipigia mimi.
Mm.
Mbona tumekosa ngano, tunataka ngano mifuko fulani, tunataka na sisi hotelini tulitafuta.
Mhm.
Lakini mpaka sasa hivi wana ngano nzuri, lakini tukifanya ile matangazo sana na mpishi wa nyumbani lazima tanunua Azania.
Mhm.
Sasa tunafanya wanaendelea kufanya matangazo polepole, wanaendelea kuuza ngano na unga gisi mambo yapo, lakini kwa sasa mimi kama nani mwimbaji nimesimamisha kidogo, lakini niko pale pale.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Yes, okay.
Kuja tuyafanye
Kipindi kimoja meneja aliweza kutuambia kwamba umepata nafasi nzuri sana kuweza kuwa katika watu Warundi wa kwanza au mundikazi wa kwanza
Yeah.
Mm.
ambao ataweza kufungua kirabu kikubwa sana pale Tanzania ili watu wawe nafasi nzuri sana kuweza kufanya mambo ya matamasha zao pale Tanzania.
Mm.
Wewe ni mtu tayari kweli kweli kwenye ramani upo Tanzania unajulikana sana. Nitaka nijue hizi historia, je, hadi zenyewe zinaendelea kwa sababu huu ndio mwaka tayari.
Yeah.
Mm. Mm.
Mm.
Zinaendelea hivi, inakuwa kama miaka 2. Mungu anatusaidia tunasafiri.
Mhm. Mhm.
Na waza mu miaka 2 naisha hakuna mtu alikuwa anasafiri.
Mhm.
Mm.
Ratiba zote zinaendelea na tunasubiri mambo yakiwa fresh mtaona.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yes, okay. Dasia, turudi kwanza bwana moja kwa moja huku.
Mm.
Hey, sababu huku kuna jambo.
Bebe
Nimetamani tuende taratibu ili tukumbushane kidogo sababu mwaka si mdogo bwana.
Mm. Tukumbushane. Mm. Mm. Mwaka ni mkubwa.
Mwaka ni mkubwa.
Yeah.
Mm.
bebe nakuita, uko wapi?
Black FM 94.9.
Njoo fasta. Mimi hapa nakupenda, ukiniacha we sina pa kwenda, basi njoo hapa tupeane denda.
Ah, hii basi nikifika hapo huwaga nasubiri kidogo.
Sibintu, sibintu.
Si bintu, ni mambo juu ya mambo.
Yeah.
Natacha, tuweke vizuri kwenye hii kazi. Hii ni kazi, nikisema kwamba ni kazi maana yake ni kazi ya kimataifa. Hapo kunakuwa hakuna kubishana mtu.
Ndio. Hapana.
Inakuwa ni kazi kweli kweli,
Kabisa.
Kaimba lugha ya Kiswahili.
kazi kubwa.
Lugha ya Kiswahili inafika mbali.
Sana.
Nchi nyingi sana za Kiafrika.
Sana.
Hapo amefanya kitu kizuri. Na aliwazaje mpaka aimbe nyimbo Kiswahili?
Oh, Kiswahili sio ya kwanza naimba nyimbo ya Kiswahili. Na naendelea kujifunza Kiswahili kizuri. Sulisikia. Naendelea kuingia ni si Burundi tuna tatizo ya kuongea Kiswahili, lakini sisi kama watoto wa mjini tunaendelea kujifunza na hivi ishakuwa East Africa, naweza sema dunia nzima hivi tutakuwa tunaongea Kiswahili kama Kifaransa, kama Kiingereza, yeah.
Kirundi, kama Kiingereza. Oh, okay. Na lingine swali.
Yeah.
Kwenye mziki wako location, kuna fasi panafanana kama fasi penye Cheche ya Zuchu na Diamond walichezea mwimbo.
Yeah. Yeah.
Ile location ilikuwa rahisi kupata au nyingine location panafanana?
Ile ni restaurant, ni sehemu ambao wanakulia, ni banasema mgawa.
Gawa.
Yeah, so unaona nishaanza kujua Kiswahili. Kila mtu hata na wewe kesho utaenda utakula, utapiga picha. Ya, ni rahisi. Na kizuri cha nchi zingine wanaheshimu sana mziki. Ya, ukikuwa mwanamuziki kazi zako wanataka ufanye, wanaona kama ni kazi, wanakuachia unafanya kazi zako vizuri. Ya, sehemu yote, hata sehemu ya ndege, sehemu ya boat, si ndio maana mliona la moto pako boat. Una enjoy. Yeah, yeah.
Unasikia wenzetu?
Kweli kweli.
Mambo yameshaendelea kwenye
Yeah.
Nakwambia.
wenzetu. Unasikia location inakuwa rahisi.
Na sisi Mungu atasaidia, mambo ni pole pole.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwenye kazi uliweza kubadili sana ubunifu wa mambo.
Ubunifu.
Yeah, sana sana.
Wakati nasikia Tila Mgambo nilijihisi kwamba tunakwenda kutumia zile fimbo kubwa kubwa za Masai. Ilikuwa hatari. Unaona bwana? Ila nilikuwa kujikuta kuna zile vazi ni zaidi ya fimbo kama la Masai.
Yeah.
Zile vazi ambazo ulikuwa ukizipiga kweli kweli, kila mtu macho.
Mimi nikwambia vazi zake zinapaswa ziwe tofauti kwa sababu star anapaswa awe na kitu fulani chenye watu wanavutiwa nacho.
Tofauti, tofauti. Yeah, kabisa.
Kitu tofauti na wenzake.
Hatari fire.
Yeah.
Bwana, zile nguo zimetoka wapi kwanza? Zile kwele kaptula ina kajungio kajungio hivi.
Inakajungi kajungi.
Ni design mpya ile, hatari fire.
Kwa nini kwa nguo zote ile tu? Kivodo.
Macho kule wengine watu, wengine vijana nilikuwa macho mia mia. Si peke yangu.
Macho
Ah, sio peke.
Si peke yangu.
Aha.
Nikitazama kweli kweli kule, ile ni kama fimbo kubwa sana.
Yeah.
Sababu ile ni fimbo ambayo inawateka.
Inabidi wa vijana wa sasa awaeleze, labda kuna mwenye anaweza kuwa amevutiwa na ile nguo alafu asifahamu nini.
Aha. Watavutiwa sana sana.
Hatari.
Lakini ni inatokana na nyimbo. Unaangalia nyimbo na nguo, ukimuuliza director hii ni sawa, anakwambia hii sawa, itavutia wa Kivodo, weka hiyo. Inayo ndefu itavutia wale watu wa kanisani, weka na hiyo. Unakutana unavutia, mambo yanakuwa mbinguni kule.
Hatari fire.
Hallelujah.
Hatari fire. Natacha, kwenye hii kazi nikitazama uliamka kama Natacha yule ambayo tunamzoea miaka iliyopita.
Aha, sana.
Kwa nini uliamua kurudisha ile sanamu ya kwako ile ya zamani?
Pokea moyo wangu. Yeah, yeah.
Zamani.
Kwa sababu sasa nilianza kutoka nje ya nchi nafanya kazi, unakutana wa madensa hauzoeani, madirector hamzoeani nao. Hivi hizo nchi zote za East Africa imekuwa kama nyumbani. Najua nikienda hapa nitalala hapa, nitachukua apartment hapa, nitachukua hoteli hapa, nina dereva, nina team, nina watu ambao wananisubiri na nimeshajifeel kama nyumbani. Sasa mwanzo hata ukitaka kusema neno unaona kama wameshapanga wao madensa. Mimi niongezee yangu. Nakaushia, mimi nacheza mimi mwenyewe. Lakini kwa hii nimekuja na hasira nikasema mimi nilianza kuimba kanisani, nikacheza, baadaye nikaimba. Acha sasa niwaonyeshe kama mimi ni dancer. Nao peka hawakukubali. Niwaambia mimi nawafunza mwanzo mpaka mwisho. Ile ni dancer yangu.
Ndio.
Zile mapaa zote mmeona ni mimi nimewafunza mwanzo mpaka mwisho. Yangine ni ya director. Lakini nimewafunza leo, kesho tukaenda kwa video wakaweza, na nilikuwa pale naambia mimi ndio nakuwa napiga fujo kwa sababu najua hii mimi ndio nimeileta. Ni kama tucheze dance za kisasa. Na ndio hiyo. Ndio maana naona hata pale pakifika tu nishajua hapa.
Kabisa.
Napajua.
Kuna hii moja bwana Natacha waga kiifanya.
Hii moja ni nzuri kwa sababu wenzetu kwenye nchi zilizoendelea mziki ukitoka ni lazima pawe watoto au watu wakubwa, na wakisha dance, ile ku dance ndio inatuma watu wanafanya challenge
Yeah. Challenge wanani ya Si unajua mimi ni mama yenu, lazima nianzishe kitu
kitu ili
Yes.
ingine na wengine wafanye hivyo.
wafuatilie.
Waimbaji wengine wafanye ma challenge, wacheze Hata kama hujui cheza fafa hivi, na sisi tupate challenge ya kufanya hivi.
Challenge. Na challenge zinatuma wimbo unapendwa zaidi kwa sababu challenge zikiwa nyingi wimbo inapenda.
Sisi wanaupenda zaidi zaidi. Yeah. Na unasaidia wengine. Kuna mtu ambaye hajui kucheza lakini leo anakuwa anafuatilia, mwisho anacheza.
Anafuatilia zile challenge na anacheza.
Jamani.
Nawe kibodo hapo unaweza ukacheza kesho.
Tayari mimi nimeshaiga hivi. Nimeiga ya kufanya hivi. Hatari fire. Ila Natacha, tukitazama kweli ulikuja na hizo nguvu ambazo ulikuwa unazitumia sana.
Yeah.
Hii ni gonga nyoka, hii ni vunja ni vunje, hii ni mambo mbaya, hii ni nini? Ni chafua chafu au vipi? Kwa sababu nakumbuka hii kazi ndiyo nguvu ambayo imetumiwa kwenye ile kazi yako inaitwa
Pokea moyo wangu,
Pokea.
Pokea Moyo Wangu.
ya zile nguvu hizo, ya sana sana.
Sababu zile nguvu zilikuwa hatari sana na hapa tena zimerudi.
Yeah.
Tutegemee nini sasa kwa Natacha kupitia kwenye kazi ambazo zinaifuata, kwa sababu ushaona kwamba hii kazi ni vingine vitu.
Basi nimeanza na sirudi nyuma. Ya wategemee ma challenge. Kama ni nyimbo ya mapenzi ya kulala wataona nalala kabisa, lakini kikuwa ya
Ya kudance,
Piga
kucheza lazima
kucheza.
nipige.
watacheza, tutacheza nao. Damu yangu ikingali nachemka, wanajua I'm the queen. Sawa. Na ukisema hii kazi ni nguvu, unajua mimi ndio maana mnaona kama Natacha iko anabaki pale pale, anabaki juu, kwa sababu mimi sishibi, mimi sitosheki. Kila siku nikimaliza kazi naiangalia, naona kama ni ndogo. Kila siku mwanzo naianza nasema hii nitafanya hata miezi 3 bila kutoa kitu, lakini nikishaitizama hivi naona kama inakuwa ndogo. Sasa kila siku nataka kufanya kikubwa, kila siku nataka kufanya kikubwa. Ndio maana mnaona kama Natacha anabaki juu na naendelea kufanya vizuri, kwa sababu mimi sishibi. Kila siku naangalia kazi zangu nasema simaga.
Sijatosheka.
Oya kabisa.
Jatosheka.
Yeah.
Natacha, hao madesa ni watu kutoka ngambo, ni majirani.
Yeah.
Na uliweza kuwafunza hili kazi iweze kwenda vizuri sana. Nataka nijue ilichukua muda kiasi gani na kuwaelekeza hii, kwa sababu nikitazama kuna desa nyingi sana, kuna zile za kwako za zamani na kuna zingine za ubunifu,
Yeah.
Za
Yeah.
hizi za kukata kiuno upande upande hivi.
ubunifu.
Ilikuchukua muda kiasi gani?
Wakati naanza kuandika nyimbo,
Wakati wa kucheza na madansa ilikuwa
ndio
Hawa madansa.
muda gani?
maana nasema wakati naanza kuandika nyimbo nakuwa najua hapa nitacheza hivi, nikitia hivi najua hapa. Mimi nilianza kwanza kujifunza mimi mwenyewe, nikaibanisha. Unaanza gisi mtu anaandikaga nyimbo, unaanza verse ya kwanza, ya pili, vile vile nikamaliza mimi nikajifunza, nikaona iko sawa, nikacheza niko sawa. Wakati naenda huko na wewe pia nikawafunza, mambo ikakuwa sawa. Na nyimbo ndio hiyo la mgambo. Yeah.
Na ilikuchukua siku kiasi gani hii kazi iweze kumalizika moja kwa moja?
Kama wiki eh? Kwa sababu ukichanga audio, video ni kama wiki, na kuandika pia kama wiki 2 hivyo. Yeah, inatokea.
Wow. Jamani, hatalifanya wiki mbili si siku ndogo.
Na wewe kama msanii unaona mapokezi ya Nduwawe na mapokezi ya La Mgambo, mapokezi gani unaona kama yani mapokezi
Ukiwa kwenye nchi za watu.
Na nyinyi mwishajua tu ni la mgambo mapokezi yamebadilika sana.
kabisa?
Kwa sababu Nduwawe nimekawiza video na watu leo hawataki wapunje.
Kweli.
Ukileta mambo ya audio wanasubiri, wanataka waone zile nguvu zako sasa. Kwa sababu lakini hii audio na video imekuja kwa pamoja, tena nimebadilika sana. Lazima hii iwe na mabadiliko. Hata ukiangalia YouTube kuna mabadiliko, gisi views zinapanda, sio ndio gisi zilikuwa zinapanda kwa Nduwawe.
Nduwawe.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Natacha, kuna kile tulibishana mimi na dadangu hapa Dasia.
Msibishi niko hapa.
Tukabishana kidogo. Huyu jamaa ambao ulimtumia kwenye hii kazi, yule jamaa yule gangu yule tafu kweli kweli la mtu. Unaona alianza kwenye gari akaingia kwenye tukua kana kweli kweli tukutuku haifai jamani, mbona nishachelewa taarifa nishaitwa huko.
Na mimi nishalala.
Nimeshaitwa na baby, acha niwahi.
Ikamalizia kwenda kuteremka na pikipiki hadi mwisho kweli kweli jamaa akaziuliwa na vioo huko.
Yeah.
Maana haraka haraka huko.
Haraka haraka.
Haraka haraka. Ule kwanza nimshukuru, na naendelea kuposti kazi yangu, anaitwa Lona. Ni Mtanzania. Nawaza amefanya kazi nzuri hata kama ilikuwa ni kazi ya kiufupi, kwa sababu nyingi walizikatakata zake ili ionekane kama alikuwa na haraka hivyo, na mimi pia nikalala mwisho tena akaomba msamaha hivyo. Nawaza kazi ni nzuri, naye pia amefanya mambo kule ndani. Anaitwa Lona. Lona Tizi.
Mhm.
Yeah.
Bana, mwambie big up zetu kweli kweli zimfikie pande zake.
Big up kabisa.
Oh, mmeona eh? Nitamwambia.
Amepiga na vita kubwa.
Amepigana vita kubwa tukajifikiri huyu kwenye pikipiki.
Unajua mtu kuanzia kwa gari kumalizia kwenye pikipiki.
Pikipiki na unafika nyumbani tena unaangua vio.
Kwenye vio tayari.
Kwenye vio.
Jamani, hatari matata. Okay, Natacha, nikitazama hii kazi naiona kwamba ni kazi ambayo wameipiga kama watu kutoka pana South Africa hivyo.
Mhm. Yeah.
Kule kwenye video ni video kubwa sana.
Mhm.
Na we ni mtu uwaga upendagi muziki wako ubaki hapa nyumbani.
Ndio.
Una watu wengi wale marafiki zako ambao wanakusaidia kuweza kupushi hapa na pale.
Yeah.
Je, unaonaje kwenye mambo ya kusogeza huyu muziki Afrika Mashariki? Tayari kazi imeshaanza kusogezewa au bado ndiyo mnaangalia mipango?
Asante sana. Mi naweza tayari na wanaendelea kucheza nyimbo yangu kwa sababu zote hatuwezi kamata sema uangalie TV zote uanze kushoot.
Mhm. Mhm.
Tukipata bahati huyo huyo mtu wa hiyo nchi ama hapa Burundi amechukua kwa video, unaona hivi niko nafanya media tour.
Mm.
Sijapata muda kukaa, lakini nikipata video ya kutoka huko ngambo ya kule, mimi natia kwa starter na anasema asante.
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
Yes, okay.
Lakini mambo yako sawa.
Mhm. DJ Rafa, speaker au msimamizi wa kazi, manager, aliweza kutuambia kwamba tayari kuna mchakato mzima sana hapa kwetu nchini wa kuweza kutengenezea njia kwa watu ambao wanatamani kufanya challenge ya hii ngoma.
Manager pia. Mm-hmm.
Ila tukamswali swali, je, kwenye mazoea ya Natacha huwaga mara kwa mara kazi ikifanyika vizuri kuna kuwa na zile tunzo za kiurafiki. Je, kwenye hii kazi tunzo za kiurafiki zipo?
Kuna tunzo zipo.
Oh my God. Unajua nina moyo na upendo pia. Mimi ukinifurahisha zaidi na zaidi, bila sijaandika tu mtu akifanya hivi, akifanya challenge nzuri nitamfanyia hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiona walinifurahisha nauliza tu namba yake, hata kwa wa nje nauliza namba ya Limikashi ni aje, namba majina nitumie tu.
Mhm. Mhm.
Manager anaona tu, namwambia nitumie majina
Mm.
na nimwambie endelea hivyo.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Unajua kama muziki ni kazi, hata kwa kudensi ni kazi.
Mm.
Ndio maana unaona hao wa vijana, mimi nimetoka kule labda walilipa nyumba, maskini ya Mungu, unaona hivyo. Kwa sababu walichukua wakasema sisi hatuna sauti ya kuimba, lakini tunatumikisha mwili wetu kwa
Mm.
Kwa kucheza.
kucheza na ni kazi kabisa.
Mm.
Yeah.
Mhm. Kule mkoani Ruyigi wakati nilikuwepo siku zilizopita niliwahi kumuona kijana mmoja hivi aliweza kujichora kweli kweli mwili mzima.
Kweli.
Mwili mzima akiandika Natacha la namba. Mwili mzima.
Bwana kunitumia nani?
Mwili mzima.
Picha.
Zile picha zipo, zile picha zipo.
Nisaidie pia.
Nikamuuliza hivi, Natacha ulishawahi kukutana naye hivi?
Yo.
Akaniambia ati bado, ila huwaga hata nyumbani kwetu wanajua ati mimi ni mpenzi wa Natacha.
Yo. Mhm.
Aha. Hajawahi kumwona Natacha, ila kwao wanajua kwamba yeye ni mpenzi wa
Ni mpenzi
Ni mpenzi wa Natacha.
Natacha.
wangu.
Unaona bana?
Basi pene yupo mpenzi wangu wa Ruyigi, umenichora pote.
Wote.
Njoo tuonane, tuzae watoto hata 10.
Kama kawaida.
Mtu mpaka anakuchora. Ah, huyo natupa mzungu.
Anakuchora kweli kweli. Aha.
Ah, kweli natupa.
Mhm. Natacha, tukirudi kwenye kazi hii, nakumbuka kwamba hiyo wakati miaka iliyopita ulikuwa unawasaidia watu kama hao ambao wanaandika la boss kwenye mwili wako na unawasaidia au mnasaidiana kimaisha kiurafiki ili kila mtu aweze kujua jinsi gani ya kutengeneza kesho pa kwake.
Yeah. Mhm. Mm. Yeah, yeah.
Hawa watu ambao wanaendelea sana kuweza kujichora majina zako tattoo kwa wingi, je, ulishawafanyia mpango ili kesho wakiwa na familia zao wasije kujikuta kwenye matatizo?
Mm.
Sababu unajua kwamba wanawake inawezekana kujikuta kwenye
Wana wivu.
Wana wivu.
sekta la wivu na wanaume vile vile inawezekana kujikuta kwenye sekta la wivu.
Yes.
Hawa watu wakishakuwa wengi, unajihisi wakienea kama 1000 2000, utawatengenezea nini ili maisha yao yaende vizuri?
Mhm. Mhm. Mm. Nitawatengenezea nyumba.
Mhm.
Oh, najaribu kuongea tu.
Mhm.
Nawaza mtu kwa kukuchora tattoo kwa mwili wake ni mapenzi yake.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi mwili wangu sina tattoo.
Mhm. Mhm.
Nina vingine vya kuuza nguo, shopping hapa, ugonjwa wangu, lakini sina ugonjwa wa tattoo.
Mhm.
Hata eleni navaa moja.
Mhm.
Na upenda mwili wangu na nausikia huruma na niko moga.
Mhm.
Sasa ule mtu ambaye ukiona anachora tattoo, ni kusema angechora Bob Marley, angechora wengine mwimbaji, angekamata anasema Jackson nilikuwa nampenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiona mtu anatokea kwa nchi yako ama hata kwa nchi nyingine anakuambia mimi namchora Natacha, kwa nini sifurahi?
Mhm. Mhm.
Nafurahi, na tukikutana naye, akipata bahati tunakutana naye.
Mhm.
Unajua Natacha na mkono.
Mhm.
Sawa, kuna roho lakini kuna roho na kunyoosha mkono.
Na mkono.
Lazima la bosi afanye mambo yake, lazima lazima, kwa sababu ananipenda sana mpaka ananichora,
Mm.
Mm.
lakini akifanya kwa mapenzi yake, kwa sababu iko mikoani, iko mbali,
Mm.
Mm.
nafurahi pia, kwa sababu hata angichora hiyo nani Jackson ameshafariki,
Mm.
Mm.
watakutana naye mbinguni huko.
Mhm.
Kwa nini asinichore? Akinichora kwa mapenzi yake sawa, lakini tukikutana naye nitamshukuru.
Mhm.
Ya, waendelee kuchora Natacha mapicha mengi, wachore kabisa.
Mm.
Na pakikuwa mwanamke siku atapima kumwambia vibaya mwanaume, asiwe mchora Natacha,
Mhm.
Mm.
Mhm.
itakuwa vita na huyo mwanamke.
Kama kawaida.
Ya. Na mwanaume vile vile,
Manake
Vile
kwa nini umchora Natacha wewe mwanamke?
wewe mwanamke.
Mimi na yeye tutafanya vita. Si unajua mimi kwa wanaume nipo na kwa wanawake nipo. Kwa nini achore nani?
mhm.
Mm.
Mhm.
Msanii ambaye anakubali Burundi ni Natacha. Kwa nini achore mtu mwingine?
Mhm.
Ungemkutana na ingine tatu.
Mhm.
Mpaka achore nyenyeri, mpaka achore jua, maji yakitiririka.
Mhm. Mhm.
Acha achore Natacha.
Mhm.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo niliwafanyia, sikulala, naandika nyimbo, yeye alicheza mara ngapi?
Mhm. Yes.
Kwa
Mhm.
Mm.
kunilipa amenichora kwa sababu anapenda kuchora.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Yes. Yeah.
Kuna hili jambo ambao watu wengi wanaweza kutuuliza siku zilizopita, kituambia hivi, tuwaulizie la mgambo
Mm.
Yeah.
manake nini?
Manake nini?
Lakini tuko tunaongea, hiki ni kipindi cha Kiswahili. Kwa
Cha Kiswahili.
Mm.
Kirundi nishaelezea la mgambo. La mgambo ni itangazo, itangazo.
Mm. Mm.
Tangazo.
Mm.
Mm.
Tena kila siku la mgambo ikilia lazima kuna jambo linataka litokee.
Mm.
Mhm.
Habari jambo ligira livugwe.
Mhm.
Mm.
Sasa nivo.